Bora sana kuwahi kutokea.
Ya, wapo kwenye kiwango chao bora sana, na nadhani sio nadhani wameanzia pale walipoishia msimu uliopita. Wamekuwa kwenye kiwango kizuri sana, na msimu huu wamefanya inclusions ya baadhi ya wachezaji wengine ambao wamekwenda kufit katika mfumo, na wachezaji waliokwenda kuswit katika mfumo walioingia, umewaona wanaingia moja kwa moja katika timu, ambao hawakuswit katika mfumo humuoni hata mmoja. Sio masajili wale kina Gift sio kina nani, yani unawaona wengine hata msimu uliopita wakati wako kwenye form walisajili kina Dumbia wale nani, sio? Lakini hawakuswitch katika mfumo, wako wapi? Hawapo. So nadhani wao wamejitafuta, sio ni wamejitafuta, wamejipata. Hivi sasa wao wanaanzia pale walipoishia msimu uliopita, wameendelea ku maintain hiyo status yao, style of play na kila kitu, nature ya timu yao they were same same, wameendelea ku maintain, wanacheza kwa nguvu, wana fanya pressing, hawaruhusu kae muda mwingi na mpira. So kila mchezaji yuko na hiyo determination, hunger and desire ya kuhakikisha kwamba anapata mafanikio, anarejea mafanikio ya msimu uliopita. Waliokuja wanataka kuonesha kwamba na wao wana ubora kidogo. Sio kwamba wameshindwa kupata matokeo mazuri, labda yani goli nyingi, sio matokeo mazuri, goli nyingi kwenye mechi dhidi ya Namungo, alafu ndio useme kwamba eti mbona ndio mpira jinsi ulivyo. Sasa ndio mpira jinsi unavyokuwa. Angalia, nimekueleza nyuma kwamba sometimes you need to win hata kama hauchezi. Kwa hiyo walioona kama kucheza vizuri Young Africans katika mechi dhidi ya Namungo, lakini ana alama 3. Do you understand? Sio kila muda huu, sio kila muda wote lazima ucheze vizuri ndio upate matokeo. Sometimes you play kimbinu zaidi upate matokeo. Wamekaa muda mwingi nyuma mpira wale Namungo, nadhani katika ile mechi unadhani uliona, na walikuwa na discipline kubwa sana kwenye ulinzi, wakaweza kucontain, wakaziba njia nyingi za Yanga. Lakini je, walikuwa wanatoka? Yule Diarra alipata mipira mingapi?
Chache sana.
Si umeelewa? Tena second half ndio ilikuwa kabisa yani. Wale Namungo hawakuwa na yani space, yani eneo lile kutoka tarubo yao ya tatu kuvuka kwenda kwenye katikati mwa uwanja kwenda kwenye goli la Namungo ilikuwa ni ngumu, pale distance ilikuwa ndefu, hawakuwa na uwezo wa kufanya counter attack wala nini. Walicheza kwa discipline ya hali ya juu sana. Walichofanya ni kuizuia Young Africans isiende, lakini hawakufanya wao kwenda kutaka nafasi wapate kuifunga Young Africans, ilikuwa ni ngumu. Nadhani sasa unanielewa kuna mazingira namna hiyo. So football is like that.
Ibrahim Masudi, swali la mwisho na hitaji la mwisho la wana Young Africans ni ukiona timu yao inafuzu makundi ya Champions League ambako ni muda mrefu sana hawajafuzu. Wako mguu mbele kwa magoli 2-0 mbele ya Merrikh. Mechi inayofuata tarehe 30 hapa nyumbani. Nafasi yao vipi, wanaweza wakadondoka na pamoja na uongozi wa magoli 2?
Tena let me tell you something. Of course unazungumzia kitu ambacho ndo mpira ulivyo. Sometimes football inaweza kuwa ina matokeo ya kikatili sana. Sio kama unanielewa vizuri. Kwa nini nasema ni matokeo ya kikatili? Uki relax, umepata ushindi sifuri away, ukirelax, ukasema mimi tayari nimeshasogea.
Umepata ushindi wa magoli 2-0, away, ukasema mimi tayari na hawa Waarabu Sudan kucapitalize kutokana na makosa
Na hawa wakija, hawa Waarabu wakija wakaamua kukapitalize kutokana na makosa yako, umetoka. Unakumbuka Simba na Jwaneng Galaxy, hakuna mtu alitarajia. Hilo ni moja. But second, upande wa pili, je, Young Africans do you think wanataka kitokeo hicho? Kwa nini hawataki? Hawataki kwa sababu muda mrefu hawajashiriki kwenye group stage ya CAF Champions League. Hicho ni kilio cha mashabiki wa Yanga, viongozi wa Young Africans na kila mtu ndani ya Young Africans. Kwa mtazamo wa haraka haraka, do you think it's going to be easy for El Merreikh kuweza kupambana na kuhakikisha kwamba ukiangalia kwenye mentality hiyo unasema bado El Merreikh wana kazi kubwa sana, lakini una kazi hiyo kubwa, ni lazima Yanga wafanye, yani wachezaji wa Yanga wafanye kazi kuona kwamba ile kazi tulifanya Kigali haikuisha. So it's a matter of concentration. Weka kurudisha kitu kwenye akili kuona kwamba bado hatujavuka hapa. Tuna mindset zetu zinasema hatujavuka hapa, tunatakiwa kusogea kwenye hatua inayofuata. So ukiweka mindset hiyo, kwa vyovyote vile watafuzu. Usipoweka hiyo mindset ukasema mimi naridhika tayari tumemaliza, tumeshafuzu, hali inaweza kuwa sio nzuri. Lakini I believe, nasema I believe kama kuna kipindi ambacho timu zetu za Tanzania, narudia kauli, kama kipindi ambacho timu zetu za Tanzania zimeheshimisha nchi Ni kipindi hichi kwa sababu wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kucheza mechi za ugenini. Umenielewa maana yangu?
Nimekuelewa vizuri sana.
Unaona Simba wanavyocheza mechi za ugenini sasa hivi. Unakumbuka mechi kuanzia mechi ya Wydad final mpaka hapo, unaona juzi tu hapa kwenye mechi na Power Dynamos. You can see, yeah, you can see mechi ya Young Africans ambazo wamecheza away season iliyopita away.
Kuna mechi
You can see Young Africans wamecheza juzi tu hapa mechi na Al Merrikh away. Umeona ni kitu gani ambacho kinafanyika. Nowadays tuna timu ambazo zinaweza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kwenye mechi za away. National team, as you said, umeona imecheza vizuri. Now kuna mvuto mkubwa sana wachezaji wakubwa ni quality za hali ya juu sana kutoka katika bara hili la Afrika wanataka kuja kucheza Tanzania because yes, kwa sababu sasa clubs za Tanzania zimekuwa na ushindani mkubwa sana in terms of qualities ndani ya pitch.
tuanze kusajili mpaka
So to me naamini hivyo kwamba ni mwaka ambao Tanzania possible kuwa na timu mbili kwenye group stage kwenye CAF Champions League, na hiki ndicho ambacho Watanzania wengi wenye kujua mpira lakini ndo wanachokitaka, na tungetamani sana, sio Simba na Yanga peke yake, tungetamani wale Singida Big Stars kwenye step kwenye stage waliofika, kama kuna makando kando ndani yao na wenyewe waondoe. Tunaweza pamoja na kushindwa kupata ushindi mkubwa, tukapata goli moja, possible tunaweza tukakuwa na discipline tukalinda ushindi huu na tukafuzu uwe kabisa, kama wachezaji watakuwa na mentality, wataweka hiyo akili, wasicheze kama walivyocheza juzi hapa na mechi ya ligi na Azam. Oh, timu inaweza kafuzu.
labda pengine mechi ya Azam waliona tunawaweza hawa
Sometimes unafanya makosa ambayo unnecessary. So to me nasema Singida Big Stars wachezaji sometimes wanafanya makosa ambayo ni unnecessary. Kwa nini nasema unnecessary? Ni kwa sababu nimeona timu mbili za Tanzania, Simba na Yanga, walichokifanya. Pamoja na kwamba Simba wamedraw, waliruhusu magoli mawili, lakini walifunga magoli mawili wakasawazisha, wakarudi kwenye level. Mechi hapa draw ya 1-1, bila bila, maana Simba anakwenda. Na unajua uwanja wa nyumbani jinsi Simba ambavyo wanaweza kutumia uwanja wa nyumbani. Though football inaweza chochote kinatokea, yasitokee yale ya UD Songo, yasitokee kwa Jwaneng Galaxy, lakini possible hawa tayari mentality zao shaona na wanaangalia Young Africans wameshinda away na wanajua mitazamo yote, wanajua kabisa Yanga wanaingia group stage. Jiulize, unadhani wao watafanya maskhara? Haiwezekani. So na wao Singida Big Star they suppose kuweka makando kando pembeni kama yapo ndani na kuwa na timu kitu kimoja ndani ya timu na kuhakikisha wana ile ile hunger and desire kufuzu kwenye hatua ya group stage. Kama mentality ni hiyo, ndio maana wanafanya vibaya, wanawaza sana Confederation Cup kuliko ligi na wanafanya vibaya katika ligi, basi waoneshe kama wanafanya vizuri katika Confederation Cup. Tuachane na huu msimamo katika NBC Premier League.
katika ligi.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante sana.
Bwana, huyu alikuwa ni Ibrahim Masud Maestro.